Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Bosca TV, tunajali uthamani wako mtazamaji wetu. Hii ni Bosca TV, the pride of the people.
Jinsi ya kuongeza uume bila dawa na bila madhara, pia bila gharama zozote. Ukubwa wa uume unategemea vitu kama kiwango cha mhemko, muda, hali ya hewa na unashiriki tendo la ndoa mara ngapi. Si wanawake pekee ambao huwa bize kuona wanakuwa na maumbile mazuri na kwamba wanakuwa ni wenye kuvutia muda wote. Ni kawaida kukuta chumbani kwa mwanamke vipodozi vingi na vya kila namna, na ukakuta mafuta ya aina moja tu kwenye chumba cha mwanaume. Wapo wanaume wachache sana ambao wamebarikiwa kuwa na uume mkubwa kwa asili. Aina ya maisha unayoamua kuishi yanaweza kuathiri ukubwa na uimara wa uume wako. Kwa hiyo, ikiwa una shaka kidogo juu ya ukubwa wa uume wako, fanya mambo 8 yafuatayo kuongeza ukubwa wa uume kwa njia ya asili kabisa. Jambo la kwanza, acha kuvuta sigara. Moshi na kemikali za kwenye sigara hujirundika kwenye mishipa ya damu, yaani artery. Hii ndiyo sababu uvutaji wa sigara una mahusiano makubwa na ugonjwa wa moyo. Usambazaji mdogo wa damu kwenye ogani hizo mwilini husababisha ufanyaji kazi wa chini ya kiwango wa ogani husika. Kumbuka, uume umeundwa kwa mishipa mitupu ya damu. Hakuna mfupa kwenye uume. Kama damu haitembei kwa uhuru wote katika ogani kadhaa mwilini na kwenye mishipa ya damu, kwa ujumla uume wako nao unaweza kuathirika ukubwa wake. Pia fanya mazoezi ya viungo mara nyingi kutengeneza mishipa na kupunguza uzito. Usiwe ndio sababu pekee ya kwenda gym. Kama unahitaji uume wenye afya au uume mrefu, unahitaji kujishughulisha na mazoezi ya viungo mara kwa mara ili kusafisha mishipa ya damu na hivyo kuongeza kiasi cha utiririkaji wa damu kwenda kwenye uume. Kama uzito wako upo juu sana na ni mnene, fanya mazoezi ya kukimbia, yaani jogging, kila siku kwa mwezi mmoja mpaka miwili. Kama uzito wako upo sahihi tu kwa mujibu wa urefu wako, fanya sasa mazoezi ya kuchuchumaa na kusimama. Unachuchumaa na kusimama mara 25 mpaka mara 30. Unaweza kupumzika dakika 2, unaendelea tena kuchuchumaa na kusimama, hivyo unapumzika dakika 2 mpaka mizunguko au raundi 5 kila siku. Jambo lingine, epuka vyakula vyenye mafuta sana. Kula kwa wingi vyakula vyenye mafuta sana hupelekea kuongezeka kwa uzito na unene, na matokeo yake unaweza kupatwa na magonjwa ya moyo na kupungua kwa ukubwa wa uume. Kutokutenga muda kwa ajili ya mazoezi huongeza cholesterol katika arteries za damu na kupelekea kupungua kwa msukumo wa damu kwenye maeneo ya uume. Kwa hiyo acha kula vyakula feki, yaani junk foods, ili uwe na uume wenye afya ya kutosha. Jambo lingine ni kula sana matunda na mboga mboga. Kula sana mboga za majani na matunda yenye sifa kubwa ya kuondoa sumu na taka mwilini. Mazoea haya husaidia mwili kupigana na vijidudu nyemelezi na kuongeza afya katika ateri za damu. Kwa hiyo unaweza kuongeza kimo cha uume wako kwa kuamua kula mboga mboga na matunda ili kuondoa sumu na taka nyingine zisizotakiwa mwilini. Pia ondoa kitambi. Kuwa na kitambi au tumbo kubwa ni sababu inayofanya uume uonekane ni mdogo. Hata kama una uume mkubwa kwa asili, ukianza tu kufuga kitambi, uume utaanza kuonekana ni mdogo mno. Kuondoa kitambi, soma pia dondoo namba 2 hapo juu. Punguza mawazo.
Hamaki na mawazo mengi, yaani stress, hupunguza ukubwa wa uume, kwani mawazo hasi au stresi inapozidi na kudumu kwa muda mrefu huondoa damu kutoka kwenye uume na kupelekea ugumu kwa ukuaji wake. Pia uoga au wasiwasi wa kutomfikisha mwenza wako unapodumu muda mrefu ni sababu ya kuwa na uume mdogo. Jambo la saba, oga maji ya moto. Hali ya ubaridi sana hupelekea kupungua kwa ukubwa wa uume. Kwa hiyo kama unaishi sehemu yenye baridi sana, jitahidi uwe unaoga maji ya moto kila mara au muda mchache kabla ya kwenda kushiriki tendo la ndoa, ili kuweka mwili wako kuwa wa moto ili kuongeza msukumo wa damu mwilini. Pia jambo lingine, shiriki tendo la ndoa mara nyingi. Kuna stori zinasema twiga hakuzaliwa na shingo ndefu namna hii kama anavyoonekana akiwa mkubwa, bali wanasema ile tabia yake ya kupenda kula majani ya juu ya mti ndiyo ikapelekea shingo yake ikarefuka. Inawezekana kuna ukweli kidogo kwa stori hizi. Usinielewe vibaya, wala usije ukasema huyu jamaa anahamasisha watu kufanya mapenzi. Hapana, usiwe na haraka hivyo, utanielewa tu ninachotaka kusema. Wanasayansi wa masuala ya mapenzi wanasema ikiwa mtu mzima hana msongo wowote wa mawazo, yaani stress, ana afya nzuri tu na ya kutosha, anakula vizuri, basi anaweza kushiriki tendo la ndoa kila baada ya masaa 24. Angalia na umsome pia mwenza wako, pia angalia umri wako, sababu kuna wanawake wengine kwa asili hawapendi kushiriki tendo la ndoa kila mara. Pia hatuwezi kusema mtu mwenye miaka 50 atakuwa na uwezo wa kushiriki tendo la ndoa kila mara kama mtu wa miaka 18 hadi miaka 40 hivi. Ni vigumu, mtu anakaa mwezi mzima, mwingine miezi miwili, mwingine anakaa kwa miezi 6 bila kushiriki tendo la ndoa, na utegemee utakuwa na uume mzuri na wenye afya. Kama ushiriki tendo la ndoa, kuna uwezekano mkubwa ukawa unapiga punyeto, kitendo ambacho ni kibaya zaidi kwa afya ya uume wako. Kwa hiyo unaweza kushiriki mara 2 hadi mara 3 kwa wiki, na unaposhiriki tuliza akili na upate muda wa kutosha, sio haraka haraka tu ama short time. Tafuta wa saizi yako. Ni ukweli ulio wazi kwamba kamwe hatuwezi kuwa sawa kwa kila kitu. Kuna msemo wa wahenga pia unasema, wacheni wafu wazike wafu wenzao. Kadhalika hata katika suala hili la tendo la ndoa, mwanaume ifike wakati uamini kuwa kuna mwanamke wengine sio saizi yako. Wapo wanaume kwa ajili yao. Hivyo jiangalie mwenyewe na umtafute mwenza ambaye anaendana na wewe. Wakati mwingine unaweza kupata mwenza ambaye ni saizi yako, lakini sababu ya mabadiliko ya kimwili na kihomoni inatokea na anakuwa na kuzidi. Ikikutokea hivi usimuache, njoo uonane na mimi. Zipo dawa za asili maalum zinazoweza kurudisha uke katika umbo dogo na unaobana vizuri kama mwanzo. Pia tumia mitishamba ambayo haina madhara. Ndiyo, mitishamba. Kuna baadhi ya mitishamba inaweza kuboresha mzunguko na msukumo wa damu yako na hatimaye kuongeza ukubwa wa uume. Uwe makini sana hapa, kwani unaweza kusababisha hatari zaidi hapo baadaye ukienda kwa pupa. Usitumie dawa zinazoahidi kukuongezea urefu au ukubwa sana wa uume bila kujua nini madhara yake hapo baadaye. Epuka pia dawa zenye kemikali kwa ajili hiyo. Man,